Kikao baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Sengerema, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Mwalimu Emmanuel Kipole pamoja na hoja nyingine anakumbushia suala la elimu bure.
Hili tumesikia wote maelekezo, na mimi kama msimamizi wa eneo hili lazima niseme kidogo. Na kuna sehemu zingine walinzi wanadai madeni makubwa sana kwenye shule, wanaletana ofisini kwangu, wanakuja kwa mkurugenzi, sisi tunamdai mwalimu, sisi tunamdai mwalimu. Sasa kwa maagizo yaliyotolewa lazima tukubaliane kutekeleza elimu bila malipo. Sasa kama ni chakula kinachangwa na wazazi, wachange huko kwenye halmashauri ya kijiji mtaani huko, au kwamba watoto wetu lazima wale, kwa sababu tumeona mahali pengine. Lakini tunachokisema na kusisitiza, elimu ni bure na michango mashuleni haipo. Walimu wote tumewapa waraka wa kutokushika hela yoyote ya mzazi. Na mimi kama msimamizi wa eneo hili lazima niseme kidogo.
Bajeti yetu ya 17 18 kwa asilimia 100. Wenye halmashauri wameshatoa maagizo yake. Sisi kama finance hatuna tena maagizo zaidi ya baraza, na wamesema atakayeshindwa kusimamia mapato na mkurugenzi, sisi tunaanza tu na wewe kama mkurugenzi utashindwa kusimamia mapato haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuahirishe kwa muda ili vile tulivyoagiza viwekwe, ikiwa pamoja na hoja ya kwamba kwenye vipaumbele bima za magari ya halmashauri yamelipiwa mpaka lini, kwa sababu kuna hoja humu ndani ya kutengeneza gari la halmashauri.
Idara ya Kilimo, Umwagiliaji na Ushirika ina jumla ya shughuli mbili na shughuli hizo zinategemea kutumia jumla ya shilingi milioni 45. Idara ya Mifugo na Uvuvi ina jumla ya shughuli tano na imetengewa jumla ya shilingi milioni 75, wakati idara ya ujenzi kuna shughuli moja itakayogharimu jumla ya shilingi milioni 45.
Mkurugenzi atusaidie kwamba tatizo ni maduka yamepungua, wafanyabiashara hawafungui biashara zao mpaka sasa, au tatizo ni nini? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye leseni za uvuvi vile vile mpaka sasa tumekusanya 420,000. Hili ni tatizo sana kwenye bajeti ya milioni 90 kwa mwaka huu tunaoenda nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mapungufu kwenye halmashauri yetu.
Kwa hiyo mkurugenzi, tunaomba uitekeleze hiyo, ukitambua kwamba tunao uhaba mkubwa wa madawati 10,000, na Mheshimiwa Rais amekataza watoto wasirudishwe kwa sababu ya michango.
Tumetenga almost milioni 80 kwa ajili ya madawati, lakini kwa hali halisi ni kwamba hata hiyo haitatosha kwa sababu upungufu wa madawati tulionayo kwa shule zote za primary pamoja na sekondari ni almost madawati 10,000.
Tukipita huko hata maeneo ambayo hayakulimwa miaka mingine, kilimo cha pamba kimefanyika. Msimu uliopita tulipata kilo milioni 1.8 milioni. Msimu huu mwenyekiti, tunatarajia kupata zaidi ya kilo milioni 20. Na tafsiri yake kwa halmashauri yako Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ile sesi ile itatengeneza nguvu kubwa ya halmashauri yako. Tutakwenda kujibu changamoto za watu kupitia hiyo kodi tutakayoipata kule.